Taarifa za KTN leo. Baadhi ya magavana kutoka kaunti zote 47 sasa wameipa serikali kuu siku 3 pekee kutoa mgao wa fedha kwa serikali za kaunti au walazimike kulemaza shughuli kwenye kaunti hizo. Kulingana na magavana hao, serikali kuu imedinda kutimiza ahadi kwamba ingetoa mgao huo wa shilingi bilioni 94.6 kabla ya hapo jana Jumatatu ili kusaidia kulipa mishahara ya wafanyakazi wa kaunti na vilevile kununua dawa katika hospitali. Hofu yao kuu ni kwamba huenda wakashindwa kutumia fedha hizo hata baada ya kupewa na serikali, kwani mwaka wa kifedha wa 2022-2023 unastahili kukamilika nchini chini ya wiki 5 ama wiki 5 zijazo. Mwandishi wetu wa habari ama masuala ya siasa Chris Thairu anatuarifu zaidi.
Chini ya mwezi mmoja na nusu, serikali hii inastahili kufunga mwaka wa kifedha wa mwaka 2022 na mwaka 2023, hii ikimaanisha kuwa itabidi sekta zote za serikali kusitisha matumizi yao ya pesa kwenye mifuko yao hadi pale bajeti ya mwaka 2023 na mwaka 2024 itaidhinishwa mwezi wa Julai.
The governor has now.
Na sasa hofu kuu ni kwa magavana wote 47 ambao wanastahili kulipa mishahara ya wafanyakazi wa kaunti na madeni kutoka fedha wanazodai serikali kuu.
Despite the mutual agreement between the Council and National Treasury, the National Treasury is yet to disburse the pending equitable share to counties as resolved during the meeting held on 2nd May 2023. Currently, county governments are owed 94.35 billion.
We get money, but there is, because of the challenges of IFMIS, the closure of that system and timelines and everything. Remember, by the end of this month, 31st of May, we shall close down all procurement. The system closes down. You cannot procure from there.
Mbali na mishahara ya wafanyikazi wa kaunti, sekta ya afya ndio iliathirika zaidi, haswa huduma hospitalini, huku wauguzi katika kaunti kadhaa wakiwa wameanza migomo yao. Hospitali nyingi vilevile hazina dawa, huku wagonjwa wakiendelea kuhangaika.
Hawajaingia kwa kazi kwa sababu kwa vile hawajamalizana na serikali, na sasa hata sijui kama utahudumiwa.
Hatujui tufanye nini, hatuna mbele wala nyuma, hatuna rada yoyote.
Justice delayed is justice denied. If anybody was supposed to get drugs 2 days ago and has not gotten the drugs, if anybody will die because we cannot provide certain services, then that one automatically becomes a challenge.
Na sasa baadhi ya magavana wanataka serikali kuu itoe mgao huo wa kifedha chini ya siku 3 zijazo au walemaze kabisa shughuli katika kaunti zao.
It is like we want to ground the counties, even though, because we've been operating on credit, we need to pay our creditors, those that owe, whom we owe, their contractors who have worked so hard. Our hospitals are running dry. There are no drugs. Doctors, some counties are not even able to raise salaries.
Hata hivyo, baraza la magavana linashutumu serikali kuu kwa kuingilia katika shughuli zilizogatuliwa na kuchukua mgao wote wa kifedha ambao unatoka kwenye mashirika yasiyo ya serikali.
The functions of health that are already devolved. When the national government through the Ministry of Health tries to implement the same using development partners that are funding the Ministry of Health, that is clawback.
Jaribio letu la kupata ni lini serikali kuu itatoa mgao huo wa kifedha kwa serikali za kaunti hazikufua dafu, kwani waziri wa fedha na makatibu wake hawakujibu simu zetu. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.